Uchukuzi umetatizwa katika barabara Southern By-pass katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Nairobi baada ya trela kuanguka na kufunga barabara. Helen Aura anatuletea hayo na mengi katika Matukio Majimboni.
Kwa saa kadhaa Jumapili hii katika barabara ya Southern By-pass, magari yalilazimika kutumia upande mmoja wa barabara baada ya upande mmoja wa barabara hiyo kufungwa na trela hili lililoanguka eneo hili la Kikuyu. Madereva wanalaumu mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya, wakisema hawajaweka alama za kuelekeza madereva katika eneo hilo licha ya kuwa ujenzi wa barabara unaendelea na kuwachanganya baadhi ya madereva ambao hawajazoea barabara hiyo. Trela hiyo bado haijaondolewa katika eneo hilo. Matayarisho ya kumpokea askofu mpya wa kanisa Katoliki katika kaunti ya Homa Bay yamekamilika. Askofu mteule Michael Odiwa anatarajiwa kukabidhiwa mikoba ya kuongoza kanisa hilo la Homa Bay na Askofu Philip Anyolo aliyehamishwa kaunti ya Kisumu. Wabunge kutoka kaunti ya Wajir wanawalaumu maafisa wa usalama kwa kudorora kwa usalama eneo hilo. Wameshtumu tukio la punde la wakazi kufurushwa na mifugo yao kuteketezwa. Sasa wanamtaka waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kujiuzulu, wakisema amefeli kuhakikishia usalama eneo hilo kufuatia hali ya ghasia inayoshuhudiwa eneo hilo. Wakazi kutoka eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, wanamtaka kamishna wa eneo hilo John Elungata kujitahidi kuhakikisha mifugo yao iliyoibiwa kurejeshwa haraka iwezekanavyo. Kwa upande wake, anazitaka jamii zinazohasimiana eneo hilo kuridhiana ili kukomesha visa vya wizi wa mifugo ambavyo vimekithiri. Ni afueni kwa mahabusu wanaozuiliwa katika seli za kituo cha polisi cha Embakasi baada ya wakazi kusaidia kituo hicho na blanketi na godoro. Kwa mujibu wa OCPD wa eneo hilo Francis Kamau, washukiwa wamekuwa wakihangaika kulala kwenye sakafu. Wakazi wamehimizwa kuendelea kushirikiana na polisi ili kuhakikisha uhalifu umekomeshwa. Na shirika la Al-Azhar kutoka Misri limetoa wito kwa viongozi nchini na raia kudumisha amani, haswa wakati ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Wakiongozwa na Sheikh Mahmoud Amir, wanalenga kuzunguka taifa nzima kusambaza ujumbe wa amani, haswa wakati huu ambapo joto la kisiasa linapanda nchini. Helen Aura, NTV.